Tunakupa utukufu, tunakupa utukufu, hatuguzi utukufu wako, bali Bwana tunarejesha kwako, bali Bwana tunarejesha kwako. Pokea utukufu wote, maana hatuna la kujisifia. Ni wewe tu umetenda, ni wewe tu umetutendea, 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 ni wewe tu umetutendea. Tunakupa utukufu Baba. Omba tu ya kwamba uwepo wako Baba ututangulie, uwepo wako Masia ukaende mbele zetu siku zote ambazo umekusudia tukawe mahali pale, uwepo wako ukakae nasi, uwepo wako ukatufunike, uwepo wako ukatuzunguke, uwepo wako ukatende ishara, uwepo wako ukatende miujiza, uwepo wako ukatetemeshe madhabahu zingine, uwepo wako ukaondoe uovu, uwepo wako ukaweke mbali vitu vya kuzimu, uwepo wako Baba ukawe pamoja nasi. Asante kwa ibada hii Bwana Mungu, ninaomba ya kwamba nguvu zako zikatoke kwenye Biblia hii na kushika anga hili. Nguvu zako Baba ikawe mahali hapa kwa ajili ya nafsi hii, kwa ajili ya maisha haya, kwa ajili ya kanisa lako. Jitukuze kwenye neno hili. Mimi ninaposhuka, wewe ukainuliwe. Mimi ninaposhuka, wewe ukasikike. Mimi ninaposhuka, wewe ukatembelee kanisa lako. Mimi ninaposhuka, wewe ukaponye na kuokoa. Mimi ninaposhuka, wewe ukaliinue kanisa lako. Pokea sifa na utukufu, maana tayari uwepo wako uko pamoja nasi, na hakuna silaha, hakuna kuzimu, hakuna ajenda hata survive kwenye uwepo huo, maana Bwana una nguvu na uwezo ndani kwako Yesu. Nashukuru nikiamini, na mtu aseme kwa leo tu, kama unaweza simama tunapolisoma neno la Bwana itakuwa ya baraka. Kitabu ni Mwanzo 50:20. Mwanzo 50:20.
Mwanzo 50:20. Biblia inasema, nanyi kweli mlinikusudia mabaya, bali Mungu aliyakusudia kuwa mema, ili itokee kuokoa taifa kubwa kama ilivyo leo.
Endelea.
Basi sasa msiogope, mimi nitawalisha na watoto wenu.
Yes. Yes.
Akawafariji na kusema nao vema.
Rudia tena.
Basi sasa msiogope, mimi nitawalisha na watoto wenu.
Yes.
Akawafariji na kusema nao vyema.
Anzia 20.
Nanyi kweli mlinikusudia mabaya, bali Mungu aliyakusudia kuwa mema, ili itokee kuokoa taifa kubwa kama ilivyo leo.
Yes. Yes.
Basi sasa msiogope, mimi nitawalisha na watoto wenu. Akawafariji na kusema nao vyema.
Amen. Unaweza pata kiti, na kama unahisi kusimama basi tutahubiri kwa pamoja. Jamaa aitwaye Yusufu, jamaa wa maono, jamaa wa ndoto, akaota ndoto, akawaambia ndugu zake, nao ndugu zake wakamchukia. Kumbe wakati mwingine kukataliwa kwingine si kubaya. Ambia mwenzako kukataliwa kwingine si kubaya. Hata Yesu alikataliwa, lakini mission ikakuwa accomplished. Kwa hivyo sio kukataliwa kote ni kubaya. Kama umewahi kataliwa, bora usikataliwe na Mungu, uko safe. Ambia mwenzako pastor ndiye anataka kuanza. Ama sio kukataliwa kote ni kubaya. Kuna mengine Bwana anakusudia ndio tupige hatua na hatua na hatua na hatua na hatua.
Nizaliwe kuna watu wamenikataa, tangia nizaliwe kuna watu wamenipinga, tangia nizaliwe kuna watu hawajasikiza ndoto ambazo Bwana amenipea niwaambie, lakini leo Bwana amenituma niwaambie ya kwamba ndoto tuliyokuwa nayo imetimia, bila hao imetimia. It has come to pass, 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 it has come to pass. Nikakaa peke yangu kwenye bedroom yangu, nikafikiria safari hii jinsi nilianza nayo. Nilikuwa na ndugu wengi ambao nilidhania watanisaidia kwenye safari hii. Nilikuwa na dada wengi ambao nilidhania watanisaidia kwenye safari hii. Nikawaita dada, nikawaita ndugu, nikawaeleza ndoto hii, nikawaambia Bwana ananiambia pamoja na mtumishi wa Mungu Damas ya kwamba kuna mahali tunaenda, kuna jengo tutajenga. Nakumbuka vizuri Bwana akinifunulia ya kwamba kuna ghorofa itainuliwa na kule chini kutakuwa na parking ya magari. Nikamsogea pasta, nikasema Mungu ananionyesha nini? Hapo ndipo chuki ikaingia. Wakatazama Yusufu, wakajiuliza, mbona baba yake anampenda sana? Kumbe ilikuwa ni maono, kumbe ilikuwa ni ndoto, na leo inatimia, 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 na leo inatimia. Leo watu watatu high five, waambie ndoto inatimia. Kumchukia Yusufu haikuzuia ndoto. Kumdharau Yusufu haikuzuia ndoto. Hii ndoto haijazuiliwa. Hii ndoto haijazuiliwa. Hii ndoto haijazuiliwa. Walitoa matajiri wakakubakisha wewe. Bwana amekutajirisha kwa ajili ya haya madhabahu. Bwana amekutajirisha kwa ajili ya haya madhabahu. Ndoto inatimia, ndoto inatimia, ndoto inatimia, ndoto inatimia, ndoto inatimia. Mtu nasema na jinsi hii ndoto inatimia kwenye haya madhabahu, na ndoto yako pia, na ndoto yako pia, na ndoto yako pia, na ndoto yako pia. Kuna watu wanataka kujenga wakati tunatoka hapa, na ndoto yako pia, na ndoto yako pia, na ndoto yako pia, na ndoto yako pia. It shall come to pass. Wenye wanataka magari, weka imani sasa, sukuma imani sasa, itatimia hiyo ndoto, itatimia hiyo ndoto. Kama ndoto ya madhabahu haya yametimia leo, masaa kama sasa, Bungoma inatetemeka, Bungoma inatetemeka, Bungoma inatetemeka. Hata na wewe, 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 ndoto yako itatimia. Hapa mwenzako haifai, mwambie itatimia. Hatutoki 2027 kama ndoto yako haijatimia. Wacha nirudie mara tatu kwenye mlima huu, haumalizi 2027 kama ndoto yako haijatimia. Natamani nisomeshe mtoto, hata na mimi niitwe mama ya profesa. Hiyo ndoto itatimia, hiyo ndoto itatimia, hiyo ndoto itatimia, hiyo ndoto itatimia, hiyo ndoto itatimia. Natamani biashara yangu inawiri na ipanuke, hiyo ndoto itatimia, maana ndoto ya madhabahu Amen. Walipoanza kumchukia, kumbe ndio ilikuwa safari ya Yusufu imeanza. Alikuwa ameanza kutoka. Pea mwenzako high five, mwambie nimeanza kutoka, nimeanza kutoka, nimeanza kutoka. Asante Roho wa Bwana, nimeanza kutoka. Jinsi madhabahu yanainuliwa, nimeanza kutoka kwa madharau za ndugu zangu, nimeanza kutoka. Walionidharau pole, nimeanza kutoka, nimeanza kutoka. Na sitatoka peke yangu, natoka na mke wangu, natoka na mume wangu, natoka na watoto wangu, natoka na biashara yangu, natoka na huduma wangu. Nimeanza safari ya kutoka, toka ndani ya madhabahu, toka ndani ya mateso, toka ndani ya madeni, toka ndani ya hiyo vitu, toka ndani ya laana, toka ndani ya toka ndani ya hasara. Leo ni siku ya kutoka, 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 leo ni siku ya kutoka. Bwana Yesu asifiwe. Safari ya Yusufu haikuwa ya pit, haikuwa ya shimo, haikuwa ya Potifa, haikuwa ya prison, haikuwa ya Farao. Ilikuwa safari ya palace, ilikuwa safari. Kuna mapito Yusufu alipitia ndani. Daudi akasema, nijapopita hakuna kitu kitanizuia kufika mahali Mungu amekusudia nifike. Hata wanirushe ndani ya shimo, shimo sio mwisho wangu, mwisho wangu ni palace. Sema mwisho wangu ni palace. Wewe lazima utaishia kwa ikulu, wewe lazima utaishia kwa ikulu, hata sio kwa Potifa, hata sio kwa prison, hata sio kwa Farao. Mwisho wako ni kwa. Ambia mwenzako niangalie vizuri, safari yangu mwisho wake ni kwa palace. Tulikuwa mpeli, lakini haikuwa mwisho wetu. Hapo ilikuwa mapito tu, tukateremka kule mteremko, wakachukua madhabahu ya Bwana kama mteremko na ikateremka na wengine. Leo ukiwatafuta watafutie kwa mitaro, maana iliwateremsha. Leo tuko hapa, lakini haikuwa mwisho wetu. Ambia mwenzako tunaenda pale ambaye Bwana alituambia, pale ambaye Bwana ametuwekea, pale ambaye Bwana alikusudia, pale ambaye Bwana alitujengea, pale ambaye Bwana alituonea, pale si yake mwenyewe. Tunaingia kwa pale, tunaingia kwa pale, tunaingia ikulu, tunaingia ikulu. Hata kama tumeteseka, hata kama tumesemwa, lakini tunaingia. Ambia watu wa saba, lazima utaingia. Bora umekuja kwa ibada hii, lazima utaingia, na tunaenda wote, na tunaenda wote. Vile unaingia ikulu, na pia vitu vyako viingie ikulu, vitu vyako vipande bei. Ambia mwenzako nisalamie na heshima, maana kesho haujui nitakuwa ninaitwa nani. Labda unanisalamia ya mwisho, mara nyingine utaomba ruhusa ndio unisalamie. Leo anaweza kuwa na kudharau, kesho labda ataomba ruhusa ndio akusalamie, kesho labda atakutafuta ndio akupate. Anakupatanga tu hivi hivi, lakini masaa inakuja. Ukitaka kuona Jackie lazima ukuwe na appointment.
Nitabiri. Masaa inakuja, hata nitoweka unabii. Leo mko na Mr. Chairman, kesho hii hamjui ofisi gani Bwana anaenda kumtupa ndani. Kupata tu chairman, lazima utakuwa na appointment. Wakamfanya Yusufu jinsi walitaka. Yusufu akavumilia, akijua hapa sio mwisho wangu, mwisho wangu ni pale. Nitavumilia nifike, nitakaza mkanda nifike, nitakaza maombi nifike, nitafunga na kuomba nifike. Masaa yalipowadia kama saa hii, mama yao akafariki. Yusufu akarudi nyumbani kwa style. Bwana anasababisha mtu hapa, baada ya kuinua hema utarudi kwenu kwa style. Waliokudharau watakuangalia mara mbili, waulize huyu ni Naomi tunayemjua, huyu ndio fulani tunayemjua. Bwana na akurudishe in another style. Na iwe ni mimi, na iwe ni mimi, na iwe ni mimi. Kimilili ningoje, I am coming back in another style. Sio kama mtoto wa webu tu, in another style. Anointed servant, narudi tena, but in another Bungoma. Here we are, but in another version. Tumekuja Bungoma, sio kama wale watu wa tunakuja Bungoma kama watu waliobarikiwa na wako na sehemu yao. Niko na ujasiri ndani ya moyo wao, maana alichobariki Bwana hakuna mwanadamu awezaye kukilaani. Ni Mungu ametenda. Bungoma watatii. Kama ni mwanadamu ametenda, naweza kuwa na hofu nikasema siku ingine Mama Fatuma anaweza sema rudisha shamba, bomoa hiyo jengo na mtoke, lakini si mwanadamu. Ingekuwa mwanadamu tungelijenga miaka 9 zilizopita, lakini Bwana akasema shika break, maana my time is coming. Na yeye wakati wake ukifika, hata watu wanaona wasimame mbele, mabishop wa Praga wasimame mbele. Mimi tu pastor wa Kitenge napita katikati ya mapishi. Wewe usipofurahi, mimi nimefurahi yangu yote. Maana ametenda, maana ni Bwana ametenda. Wacha nikulie kwa meza, maana ni Bwana ametenda. Baba yao alipokufa, Yusufu akarudi nyumbani, wakashikwa na hofu. Ambia watu watatu, kuna watu wameshikwa na hofu, kuna watu wameshikwa na wasiwasi, kuna watu leo hawatalala, kuna watu masimu watawapigia, kuna watu leo wanakula lunch kwako, wanataka wapepo habari. Nini ilitendeka King of Kings? Nani alitoa pesa ya ploti? Waambieni Mungu ametenda. Wasiwasi kaingia kwa ndugu zake, mpaka wakaamua kudanganya. Wakaita wazee kama Mama DC, wakawaambia iteni ndugu zetu, ita ndugu yetu, uambie baba aliandika will akasema akikufa asituchukie na asitutese, maana wasiwasi imewaingia, wasiwasi imewaingia, wasiwasi imewaingia. Kuna mtu aliimba akasema, Shetani na mama mkwe, Shetani na mama mkwe wote wanalia, maana hawakujua hii itatendeka, hawakujua hii itatendeka, hawakujua hii itatendeka. Bwana ametenda. Wamama wazee wakamwendea Yusufu, wakamwambia Yusufu, sikia, baba yako kabla akufe aliandika will, akasema hawa ndugu zako usiwachukie na usiwatese. Lakini Yusufu akasimama na maneno ya hekima, akawaita ndugu zake, akawaambia maneno haya ambayo yako kwa Genesis 50:20. Akawaambia, ni kweli mliniwazia mabaya, lakini kwa haya mabaya Bwana aliniwazia mema. Kumbe chuki yao ndio mbolea yetu sisi, kumbe chuki yao ndio mbolea yetu sisi. Jinsi mlinichukia, jinsi mlinikataa, ndivyo Bwana alikusudia nikaokoe taifa kubwa kama vile leo ilivyo. Na akamaliza kuambia, na nitawalisha nyinyi na watoto wenu. Mungu naniangushie na wakuje niwalishe. Msiwafukuze, na watakuja, tutawalisha na watoto wao, tutawalisha na vijukuu vyao, tutawalisha waliotuchukia, tutawalisha. Bwana akupe pesa ya kulisha adui, Bwana akupe pesa ya kulisha adui, Bwana akupe gari upepe kwa adui yako, Bwana akupe ploti urentishe adui.
Piga nduru na useme fire. Simama kwa miguu yako katika jina la Yesu. Thank you, Father. Thank you, Holy Spirit. Thank you, Jesus. Chukua dhabihu zako. Leo ni siku ya mwisho, tunafanya vile Waisraeli walifanya wakiwa Misri, wakisema bye bye, tunaelekea kwetu. Chukua bahasha, weka dhabihu zako nono, dhabihu za kipekee kwa amri ya Baba, maana masaa ya kutoka yamefika, na chapter mpya kwa ajili ya maisha yako na furaha yako na biashara na watoto wako na nyumba yako na ndoa yako imefika, imefika, imefika. Hiyo dhabihu ni kwa ajili ya kutoka. Hiyo dhabihu namba 2 ni kwa ajili ya chapter mpya. Wana wa Israeli wakawa wanafungua chapter mpya. Mtu nasema amen. Sema amen mzuri. Sema amen ya moto. Sema amen ya volcanic. Amen and amen. Chukua maisha yako katika jina la Yesu Kristo. Hizo ni dhabihu za kutoka na ni dhabihu za kufungua chapter mpya, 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 chapter mpya kwa ajili ya huduma, chapter mpya kwa ajili ya biashara yako, kwa ajili ya ndoa yako, kwa ajili ya kazi yako, kwa ajili ya kuinuliwa kwako, kwa ajili ya kufanikiwa kwako, kwa ajili ya kwenda kwako mbali. Kuna kitu kipya Mungu anaanzisha ndani mwako kama vile alianzisha kwa wana wa Israeli. In the mighty name of Jesus, funga tu macho yako, inua dhabihu zako kisha weka ndani, anza kuzidai, anza kulinenea mbele za Bwana. Ambia Baba, hizi ni dhabihu za mimi kutoka kwenye kiwango ambacho niko kwa ajili yako, kuniingiza katika kiwango.
Kingine ambacho nitaanza kuona njia mpya zikifunguka, mambo mapya, baraka mpya, anointing mpya, nguvu mpya, kuinuliwa kupya kuko kunakuja kwa ajili ya mtu, kwa ajili ya mtu, kwa ajili ya mtu, kwa ajili ya mtu. Keturiata zamakokabazaya. Sahau, sahau kule kuinuliwa uliinuliwa, sahau kiwango ambacho umefika. Hii leo ni ya kipekee, hii leo ni ya kipekee, hii leo kuna vitu vinakufa kama vile Mungu alisababisha katika taifa la Misri. Vitu vikafa kilimianta, lakini kwa wana wa Israeli kukawa wanafunguliwa chapta mpya ya safari, na wana safari mpya ya huduma wa mtu, safari mpya ya kuinuliwa kwa mtu, safari mpya katika ndoa ya mtu, safari mpya katika kazi ya mtu, safari mpya katika biashara ya mtu. Ndio hii, ndio hii, ndio hii inaanza leo, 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 ndio hii inaanza leo. Umelia kwa muda mrefu kama vile wana wa Israeli walivyolia, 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 lakini leo kilio cha mtu kinapigwa, kinakoma, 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 kinakoma. Kilio cha mtu kinakoma, kilio cha mtu kinakoma leo kwa hizo dhabihu, kwa hiyo dhabihu, kwa hiyo dhabihu. Kuna kitu umelilia kwa muda mrefu, kama vile wana wa Israeli walivyolia, lakini baada ya kutoa dhabihu, ya kutoa dhabihu, kilio kilipigwa, kiling'olewa. Leo, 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 kilio cha mtu ndani ya maisha yake, ndani ya ndoa yake, ndani ya kazi yake, ndani ya biashara yake. Kuna mtu mahali hapa anapigwa vita, anapigwa vita, anapigwa vita. Kuna mtu mahali hapa anapigwa vita. Leo ni mwisho, leo ni mwisho, leo ni mwisho, leo ni mwisho wa hizo vita, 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 wa hizo vita. Leo, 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 leo ni mwisho. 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 Leo ni mwisho. Leo ni mwisho. Power of the Holy Ghost. Kantosaka. Funga macho yako, inua hizo dhabihu tu, kama vile wana wa Israeli waliinua dhabihu mbele za Bwana. Akindoresika kapaso ya mikado. Kuna vitu leo vinakoma kama mateso na ugandamizaji ulikoma kwa wana wa Israeli. Leo kuna vitu kwa hiyo dhabihu zinakoma right now, right now, right now, right now, zinapigwa right now, zinang'olewa right now, zinang'olewa right now, zinang'olewa kwa wa kwanza, kwa wa pili, kwa wa tatu, wa nne, wa tano, ndio hiyo, wa sita, ndio hiyo, wa saba, ndio hiyo, wa nane, ndio hiyo, zinang'olewa, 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 zinang'olewa. Petosa. Holy Spirit. Kayasera. Kaladara. Ekelias. Rapaposeke. Mantana. Kelias. Kopokate. Karasi. Akokasate. Nimekupata nafasi ya kunena na Mungu.
Nena tu na Mungu wako, nena tu na Mungu wako. Just speak to your Father. Speak to your Father. Mwambie Baba, nimelia kwa muda mrefu, na leo kama vile wana wa Israeli walivyotoa dhabihu, nimeshika dhabihu zangu kwa ajili ya chochote katika maisha yangu ambacho kimeninyanyasa, kimenigandamiza, kipigwa, king'olewa, kipigwa, king'olewa, kipigwa, king'olewa, kipigwa, king'olewa, king'olewa, king'olewa. Roho ya mauti, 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 ipigwa, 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 ipigwa. Thank you, Jesus. Hakuna Mungu kama wewe. Amini pamoja na mimi tunaposhiriki meza ya mwisho mahali hapa, kama vile wana wa Israeli walishiriki meza ya Bwana ya mwisho na safari ya maisha yao ikaanza, ikaanza. Mungu akawa ndiye mwanzo wa safari ya wana wa Israeli. Somebody, yuko mahali hapa, yuko mahali hapa, yuko mahali hapa, yuko mahali hapa, amelia, ameteseka, amehangaika katika maisha yake. Leo ni siku yake ya mwisho. I speak the truth from the throne of the Father kwamba leo sauti ya mtu, kilio cha mtu, machozi ya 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 mtu. Kuna mtu mahali.